Vipimo ambavyo sio sahihi. Kuna vipimo vya kununulia na kuna vipimo vya kuuzia, ambapo mimi kama mkuu wa wilaya nikigundua ninakushughulikia. Kama nikijua kwamba kuna mfanyabiashara anawaumiza wakulima, sikuachi salama.
Wananchi wafanye biashara, wafanya biashara wafanye biashara. Nyie kusanyeni kodi zenu, ushuru wenu, maisha yaendelee. Mimi ni hoja yangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hoja yao ni nzuri, waje kama wafanya biashara. Nyanza wapewe leseni, waanze kununua, watangaze 1500, mtaenda mtawauzia. Mimi nakubaliana na hivyo, waje na fedha, lakini kuja kusema kwamba tunakopa, alafu tunakopa kwa bei ambayo hata hujaipanga mtu unaweza hata mimi nitashangaa hata mkulima wangu atakuuziaje kitu ambacho hajui hata bei anachokuuza. Wala matatizo haya tunayo. Hata mwaka jana nina kesi za AMCOS ambazo hazijapata ufumbuzi, bado ziko mahakamani. Mimi ningeshauri, ushauri wenu ni mzuri, Wizara ya Viwanda na Biashara, ushauri wenu ni mzuri, achaneni na Nyanza, mwambie Nyanza chukua leseni, fanya biashara. Msitake kubeba ushirika akakuharibia. Serikali yetu tunaenda vizuri sana, kazi iendelee. Mama anasema serikali ni kazi iendelee. Sasa kazi iendelee, yeye aje aombe leseni, apate leseni, afanye biashara. Baada ya mwaka mmoja, kama atakuwa mshindani mzuri, anatoa malipo vizuri, wakulima wanafaidika, watu watamuuzia, wakulima watamuuzia. Hakuna sababu ya kuambia, wataenda watamuuzia kama ana bei nzuri. Hapa ni ushindani. Kwa mimi ningependa ushindani huu ubaki ule ule, wafanyabiashara wamewekeza, waendelee kununua, wakulima wauze, wanapata faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina hoja hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ndio maana nimeanza nikakupongeza. Hili swala litatupoteza. Tuache wafanyabiashara wetu wanunue choroko, tusiwazuie. Na choroko kama choroko ndio itatuleteleza bilioni 3.9 tena tuipige, na ni zao ambalo linatuleteleza kuingiza mapato mengi. Na sisi kama wilaya, Mheshimiwa Mkuu, nadhani tulishakajipangia. Likikamatwa lori limetorosha, faini yake wanaijua, na ndio maana watu nakuta malori hapa yameshakamatwa. Sisi tusisitize tu hao wafanyabiashara wasitoroshe. Leo tufanye mjadala, wasitoroshe. Akitorosha watoke wakijua kama ni milioni 5 wasichukue. Lakini narudi sasa kwenye hoja yangu ya mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niombe tu hili swala kweli, mimi nilivyosikia tangia jana nikaona kwamba nilale hapa Ngudu ili niamke nalo. Ilitupiga hasara nyuma, tena tunataka tuipokee.
Kupigiwa simu masaa 24 watu wamekamatwa, kamatwa bajaji, kamatwa gari, wamepigwa faini milioni 1, pigwa faini milioni 2, 500,000. Ushuru ni kero. Leo tuzimalize tutembee mstari mmoja. Kwa hiyo swala la nani la AMCOS wananchi wamekataa na wao wameshaona, lakini leo tukubaliane tutakapokwenda kuuza ushuru, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tukubaliane ushuru ujulikane, watu wafanye biashara kwa uhuru ndani ya serikali yao chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ambaye ni kipenzi, ambaye anaongoza nchi kwa amani na kila mtu anatembea kifua mbele. Tukubaliane, tuachane na kamata kamata ambayo imekuwa ikileta madhara makubwa sana. Na mwisho, Bwana Baraka amezungumza hapa, hii kero wanaifahamu hata hao. Leo tumeona wamejitambulisha. Kulikuwa na mkuu wa wilaya ya Magu aliyehamishiwa kwa Shinyanga. Kero mheshimiwa mkuu wa wilaya iliyoleta shida. Watu walikamatwa, magari watu walifilisiwa, lakini mpaka walilalamika mpaka kwa waziri. Lakini waziri ilitokea mpaka mkuu wa alitenguliwa, akaondolewa pale Shinyanga. Ni mambo haya haya. Sasa watu wa wilaya, tupelekeni habari njema. Mkitaka hivyo sasa, ombi langu na ushauri, tunalima choroko kuanzia mwezi wa 10 na wa 11 na kuendelea. Mje mwezi wa 6 mfanye ziara kwa kila kata, mwende kwa kila kijiji, mkawaelimisha wananchi kule.
Kwamba eti ushirika.
Ushiriki ulishamaliza hela zetu. Ukiwauliza hao vijana usione hivi, wana majumba ya kisasa ambayo sisi hatuna. Kwa sababu ya hela za wakulima, na sasa hivi wameanza tena kutafuta hizo hela, mkuu wa wilaya. Watakuvurugia serikali yako ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Mimi ngoja niwape mfano mmoja. Unajua kutembea nako ni dawa, ni elimu. Sisi hatujasoma. Nilipelekwa kwenye nchi ya Israeli, nikapelekwa kwenye shamba la ushirika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mwakilishi wa madiwani wa wilaya ya Kwimba, siko tayari kulipokea jambo hili. Lakini niseme wafanyabiashara hawa wanunue choroko zao, anayetoboa mapato sasa, hapo ndio mimi nakaa juu hapo sasa. Mimi hapo sasa mtaanza kuona kidogo mapicha yangu. Nunua choroko zako, lakini hakikisha unalipa mapato, usafirishe mzigo wako. Hakuna mtu atakugusa wala kukupunguza.
Wakulima sasa wanagombaniwa kwa AMCOS na wafanyabiashara binafsi. Nendeni mkafanye hivyo, pelekeni hela, pelekeni nini? Pesa. Isije kaonekana tu kwamba mkulima analeta lalamiko tena kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba amedhulumiwa mazao yake. Hiyo sio dira ya nani? Ya Chama cha Mapinduzi.
Na mmeshauri vizuri, kama itakuja mfumo wa ushirika basi waje na fedha, na wao wanasema watakuja na fedha, kwa hiyo watakuja kushindana kama kawaida. Kwa hiyo maana yake wanunuzi wote watawekewa utaratibu namna ya kulipa ushuru wa halmashauri, wote waingie kwenye soko. Na hiyo tumefanya hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ulisema tusitaje mikoa mingine, lakini mifano mizuri tumefanya kwenye kahawa.
Mwenyekiti, wewe ni shahidi, kila siku unatuambia humu kwenye baraza wasipakie pamba kabla hawajalipa. Wana madeni ya pamba hawa, na ndio ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mimi nayasema niko wazi. Mimi na magodauni Ngumaro ambayo ya ushirika. Buyogo walikuwa na magodauni ya ushirika. Nyaniga walikuwa na magodauni ya ushirika. Wameyaua.
Changamoto, unanunua kwenye tawi fulani, unakata risiti, unaweka godauni, siku 7 zinaisha, gari haijajaa. Siku ya gari imejaa, ulizopokea kwenye buying cost ile ni tani 20, tani 10 imetoka nje ya ile eneo. Unaambiwa hii imesha expire, lipia upya.
Watafute fedha waingie sokoni, kwa sababu haya mazao wanayoyatafuta ya choroko yanasinyaa, yanapata unyevu, alafu baadaye mabwana ikioza wao wanasema sisi hatumo. Njooni wakulima tuwarudishie choroko yenu, sisi hatuna fedha.
Kwamba wananchi wananufaika, bei inakuwa ni nzuri, na bei ikiwa nzuri tutaongezeka wakulima. Na kwenye biashara hizi wakati mwingine tunaweza tusielewe. Katika ulimwengu wa biashara, bidhaa inapokuwa ndogo, sio nyingi, na kama demand yake ni kubwa, maana yake bei lazima